Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Leo imenipasa. Maana yake Yesu hakuwa na safari akaahirisha safari. Leo imenipasa. Kiswahili cha imenipasa leo kushinda nyumbani mwako ilikuwa imepangiliwa katika ratiba. Ilikuwa imepangiliwa kwenye ratiba. Ilikuwa kwenye mpango. Haikuwa bahati mbaya. Hata kutazama juu haikuwa bahati mbaya. Kwamba alitazama juu kwa bahati mbaya akamwona Zakayo. Ilikuwa kwenye mpango. Ilikuwa kwenye ratiba. Haleluya! Hata wewe kuwepo hapa leo sio kwa bahati mbaya. Nisaidie kuhubiri, mwambie jirani, haupo hapa kwa bahati mbaya, haujaja kwa bahati mbaya, sio ajali kuwepo hapa, ni kwa ratiba ya Mungu, ni kwa makusudi ya Mungu. Na Mungu alijua miaka mingi kabla wewe hujaja kwamba iko siku utakuwepo leo hapa, iko siku utahubiriwa injili ya hivi leo. Mungu alijua kabla ya leo. Mungu alifahamu kabla ya leo. Hata kupita njia ile sio bahati mbaya, ilikuwa kwenye mpango. Ilikuwa kwenye mpango, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, Yesu utaingia kwa Zakayo, utashinda kwa Zakayo, utakula kwa Zakayo. Mtakutanaje na Zakayo? Utapita njia hii, utafika, Zakayo atapanda juu ya mti kukuangalia. Aha, Zakayo atapanda juu ya mti. Ingawa ratiba hii ilikuwa imefichwa, ilikuwa ni siri, hakuwaambia Yesu, hata wanafunzi wake hawakujua, ilikuwa siri. Yawezekana ilikuwa siri kwa sababu Zakayo alikuwa kachelo. Nikuibie siri, Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru mkubwa, lakini alikuwa kachelo wa serikali ya Kirumi, na alikuwa na kazi ya kumfuatilia Yesu. Utaona kule Bethania kulikuwa na familia ya watoto watatu. Kulikuwa na Mariamu, kulikuwa na Martha na kulikuwa na Lazaro. Walikuwa wa familia moja, walikuwa ni rafiki zake na Yesu. Yesu alipenda kuwatembelea. Na Zakayo, sijui nikupe hii, sijui niache, nikupe kidogo. Zakayo akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Martha ili apate, wacha tuiache hiyo. Kwa Yesu alikuwa na urafiki na familia hii, na Zakayo akajipenyeza, akawa na mahusiano na Martha. Ukielewa hiki ninachosema ndio utaelewa maana ya lile neno la Yesu kumwambia Martha, wewe Martha unajishughulisha na usumbufu mengi mno. Ungemjua Zakayo mpenzi wako. Utaniuliza imeandikwa wapi? Acha tuiache hiyo. Sema amina.